Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Akitoka pale Zuchu kwisha habari ya WCB tena hakuna, kutakuwa hakuna kitu, kwa sababu saa hizi Lava Lava zero brain, yani hamna anachokiimba, yani hamna kitu, zero brain.
Na Bite
Mbosso hana saizi maajabu, nyimbo zote za Kihindi zimempotea, ila kwenye kampuni yao au kwenye kikundi chao cha WCB Zuchu ndo nyota ya mchezo, na yeye ndo anaongoza kwa kila kitu kwa sasa hivi
pale kwenye kikundi chao pale,
kwenye kikundi chao cha WCB. Zuchu ndo msanii bora, sio Diamond, sio wanomfuata. Zuchu ndiyo msanii bora, na kama Zuchu mwenyewe atajitambua kama yeye msanii bora pale WCB, hapa hapa mapema hapa ang'atuke
kabla hawajashtuka.
kabla hawajashtuka. Maana yake baba yake kashaanza kushtuka, ndio maana kaanza kutangaza kwamba akitaka kutoka huyu atoe bilioni 10. Bilioni 10 kwa mziki gani?
Nimemsaidia sana huyu
Umemsaidia na yeye amekusaidia, unamtumia. Mbona wewe unapenda unataka ionekane Diamond wewe tu ndio unasaidia watu? Ina maana wewe usaidiwi? Eh bana, hapa mtu ambaye asaidiwi ni mmoja tu. Tena sio kwamba asaidiwi na watu, kwa sababu hakuna mtu asiyemtegemea mtu. Umeelewa? Hakuna mtu asiyemtegemea mtu. Mwenyezi Mungu ndo asaidiwi. Yeye anatusaidia sisi, sisi tunamuomba yeye. Kwa hiyo Diamond yeye mwenyewe anasaidiwa, na nishawaambia sio mara moja sio mara mbili, yule ni mfanyakazi wa Bab Junior. Bab Junior ndio bosi.
CEO.
Yeye ndo CEO, sio Diamond. Diamond yupo tu pale kama alivyokuwepo Mwijaku, kama alivyokuwepo Baba Levo, kama alivyokuwepo watu wengine. Isipokuwa yeye ana cheo. Yaani huyu anaipinga jeuri tu na jeuri zake, na atabaki na jeuri zake. Kwa sababu ukitaka kuamini hicho, Zuchu nyimbo anaandikiwa na mama yake.
Ati
Kwanza jambo hilo lazima watu walielewe. Zuchu nyimbo anaandikiwa na mama yake, Mama Khadija Kopa.
Khadija Kopa huyo.
Na ndio maana Zuchu nyimbo zake nyingi za majungu tu. Hana nyimbo ya kuelimisha, kwa sababu mama yake yenyewe mtu wa majungu. Na yeye alikuwa mwimba taarabu. Kwa hiyo Zuchu nyimbo zake zile zote zile ni taarabu, ila zimeboreshwa, zimewekwa kwenye bongo flavor. Kwa sababu nyimbo zake zote zina mashairi ya majungu. Ukizichukua ukaziweka kwenye mlolongo wa taarabu zinakuwa taarabu. Kwa sababu taarabu asili yake ni majungu. Kwa hiyo kwa yale majungu yake Zuchu anayoyafanya na zile nyimbo zake za majungu majungu na mama yake anavyoendelea kumwandikia, hapa hapa ashtuke. Atoke pale WCB. WCB ife.
Sasa unadhani ni nani ambaye anaweza kumsanua
Anayeweza kumsanua Zuchu ni yeye mwenyewe kwanza.
akili yake?
Akili yake inasemaje? Na ili ajijue anaweza kusanukaje pale kwanza, agome kwenye mialiko yote ya WCB.
Akatae.
Akatae kwamba mimi mkinialika kwenye mwaliko wenu mnilipe, kwa sababu mimi nipo kwenye lebo, lebo nailipa. Kwa hiyo nikienda kwenye mwaliko wote unaohusu WCB nilipwe. Kwa sababu wale pale maskini ya Mungu wao wanafaidi mavazi tu. Mimi nakwambia tu ukweli blaza, wale wanafaidi mavazi tu. Mavazi na kama hivyo maarufu kujulikana na watu, hamna kitu. Zuchu hapo toka hapo WCB unapoteza muda. Na kama hauamini haya maneno utakuja kuyakumbuka. Unapoteza muda kwa sababu muda unaopoteza hapo ndo hela unaoiwekeza hapo. Baadaye wewe utakapoona sasa, kumbe sasa hizi mimi nahitaji kutoka, utapigwa hela nyingi ambayo wewe sasa mwanamke ndo utaonekana unaonewa.
Sema muda ni mali.
Muda ni mali, kama unavyosema wewe mwenyewe, muda ni mali kuliko siku. Huwezi kupoteza siku kama hujapoteza muda.
Lakini Mondi kamsaidia sana Zuchu kwenye zile ngoma zake za Litawachoma sijui na nyimbo nyingine.
Yaani Mondi nyota yake ni ya kike.
Ati
Diamond nyota yake ni ya kike.
We.
Asipokuwa na mwanamke mbele haendi. Nyota yake ni ya kike. Angalia sehemu zote ambazo, yani stage zote ambazo yeye amepita zinazomfanya yeye aonekane labda ni maarufu maarufu au aonekane onekane sana, wanawake wako mbele. Kaanza Wema, kaja Tanasha, kaja sijui nani yule mwanamke mwingine Mama Tifa, kaja sijui nani yule, yani Mobetto Mobetto, yani wanawake wako mbele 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 kwenye mambo yake.
Mama Tifa
Nyota yake ni ya kike.
anatembelea nyota zao.
Anatembelea nyota za kike. Nyota za kiume haziwezi. Na ndio maana nyota za kiume lazima mkumbatiane, lazima mshikane mikono. Sasa wanaume mkishikana mikono, mkikumbatiana, watu wanaanza kuleta viulizo viulizo. Oe, imekuwaje? Imekuwaje? Ndio maana nikamwambia yule kwanza anatakiwa kufanya. Zuchu mwenyewe ataondoka pale very soon. Yaani mwaka kama ukiisha Zuchu hajaondoka, na yeye imekula kwake, mziki wake unakufa pale pale na unapotea, anakuwa kama Asile, anakuwa kama nani, amini nani huyu? Anakuwa kama Mbosso, anakaa miaka miwili utoi nyimbo, upo tu hapo hapo, upati show, upati nini, unapoteza muda wa bure.
Sasa hivi Mondi anatembelea nyota ya Zuchu.
Tembelea nyota ya Zuchu. Na ndio maana kipindi kile Zuchu alivyoumiaga tu kidogo kaumsikii. Kwani nyinyi mbona mkumbuki? Kipindi kile Zuchu kaumia mguu, tukaambiwa sijui kafanyaje mguu, sijui kimeenda kimerudi.
Kateguka huyo.
Kateguka, wewe ulikuwa unamsikia babako Diamond. Umsikilie wapi?
Afurukuti.
Afurukuti wala alivyotoka pale tu Zuchu alivyopona tu ikaja kidole mama ukamsikia. Ananengeneka elewi. Umeelewa? Lakini nyota yake yule bwana ni nyota ya kike. Kwa unamwona hivi anatapatapa anatapatapa, ndio maana akaona huyu Zuchu ndo mwanamke wa mwisho huyu. Maana wanawake wote washashtuka. Huyu Zuchu ndo mwanamke wa mwisho huyu.
Wengine washajanjaruka.
Wengine washajanjaruka, washashtuka kwamba mimi hapa sio mtu mzuri. Kwa huyu Zuchu cha kufanya ili mimi niendelee kuwa naye na niendelee kumfaidi. Bwana, ukitaka kutoka hapa bilioni 20. Na maana kashamwekea ukubwa wa jambo lake lisiwe kubwa, asitoke pale. Diamond hawezi kufanya kitu kama Zuchu hayuko mbele. Mjomba, mimi ndo nakwambia. Wewe angalia sehemu zake zote. Yaani kuna muda mwingine, kuna sehemu zingine anatakiwa aende yeye, lakini anataka aende na Zuchu. Kwa sababu anajua nisikienda mimi peke yangu sishangiliwi.
Mshike mkono
Mpaka mshike mkono akumbatiane, kwa vile anavyombusubusu nini. Kwa hiyo pale na sisi wa Tanzania tulivyokuwa tunapenda penda piala piala, ndo tunaona he, hii original.
yenyewe hii.
Hii mwanangu original hii. Kumbe pale watu wana hekti. Hamna mpango wote pale unaoendelea. Hamna chochote kinachoendelea.
Wewe Mondi bila Zuchu?
Haendi.
Hamna Mondi tena.
Hamna Mondi tena wala hamna nani, atabakia Domo au Chaijaba.
Bwana Baga.
Ya.
Shukrani sana.
Asante sana mjomba, tuko pamoja, tupo hapa Kongo Ndogo.
Ngoja, hii shati kali sana. Hii shati, mashati kama haya yanapatikana wapi bwana?
Shati kama anapatikana hapa White Kongo Ndogo, mtaa Kitunda, Tandika hapa opposite na stendi ya Majaribio, opposite na stendi ya Muhimbili. Ukifika barabara tu upande huko na stendi ya Mbagala Kuu Kijichi, ndio anapatikana hii mashati, anapatikana cadet, zinapatikana t-shirt hivi, zinapatikana vitu vikali kama unavyotuona sisi wenyewe tunang'aa kama hivi, sio kwamba labda si namna gani tuna copy, si hatukopi maisha.
Kongo Ndogo hiyo.
Hii Kongo Ndogo live.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.